Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Wafilipi sura ya 4 aya ya 6. Haleluya! Haleluya! Wapendwa wana wa Mungu, haya ni maneno ambayo ameyashika baba yetu na amesafiri nayo kwa muda wa miaka 25 kama mwongozo wa utume wake. Na maneno haya yana lengo la kumaanisha hivi: ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote lile, umuweke Mungu wa kwanza. Ukitaka kufanikiwa katika jambo lolote lile, inabidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Wapendwa, tunafanya jubilei ya miaka 25 ya utume wa Padre Erasmo Benedict Mligo Sipatsalihe. Sipatsalihe, kila mmoja naelewa, yaani miaka yote sipatsalihe. Na ndio maana kusali huwa hakuishi. Hata ukisali leo na kesho inabidi usali, na kesho kutwa inabidi usali. Sipatsalihe. Basi wapendwa, tunapofanya jubilei ya miaka 25 ya utume wa baba yetu, ni vizuri tujikumbushe jubilei ni nini. Jubilei ni tukio katika safari ya utume. Katika utume mmoja anaweza akaweka tukio maalum na tukio lenye lengo maalum, na matukio ni mengi. Mwingine anaweza akafanya tukio la kituo cha ndoa, mwingine tukio la kituo cha utume kama padre, mwingine tukio la utume kama mwalimu. Mmoja unaweka kituo, lakini mmoja unapoweka kituo una malengo, una lengo maalum. Mwenzetu, lengo la kuweka kituo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemuongoza kwa miaka 25 katika utume wake, akiwa na afya njema, akiwa na mafanikio yaliyo bora. Lakini kituo hicho kinaweza kikawa pia na malengo mengine. Lengo lingine ni kufanya hija. Na huu mwaka mtakatifu, mojawapo ya mambo tuliyoyakumbushwa ni kufanya tendo la hija. Ili mwenzetu anapofanya jubilei ya miaka 25, anapofanya kituo kwa lengo maalum la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lengo jingine ni kufanya hija. Hija ni nini? Hija ni safari ya kiroho yenye lengo la kuhuisha nafsi. Yaani mmoja umesafiri kwa muda mrefu, baada ya kuona umesafiri muda mrefu, unafanya tathmini ndani ya nafsi yako juu ya utume ulioufanya. Umeufanya namna gani? Umefanikiwa wapi? Umekutana na mapungufu gani? Na mwishowe umwambie nini Mungu ili uweze kuanza upya kuendelea na safari. Basi mwenzetu anafanya pia hija kwa lengo hilo. Somo letu la kwanza linajaribu kudokeza ambacho baba yetu anakifanya. Wana wa Israeli walifanya kituo, wana wa Israeli walifanya hija. Kwa nini walifanya hija?
Tunatambua katika historia ya wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Utumwani Misri walikuwa kwenye mateso, walikuwa kwenye magumu. Daima walisali na kuomba. Maneno ya Baba yetu, usijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno, ila katika kila jambo, kwa kusali na kuomba. Wana wa Israeli wanapokuwa utumwani Misri, wapo kwenye mateso, wanakumbuka jambo moja, wasali na kuomba. Waliomba Mwenyezi Mungu asiendelee kuwabakiza katika mateso yale, wanamlilia ili awakomboe, awapeleke mahali penye furaha, mahali penye amani, ili waweze kumtumikia. Wapendwa, Mungu alifanikiwa kusikia sala zao, alifanikiwa kusikia maombi yao, akawatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, akawapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini tendo hilo halikuwa la siku moja, ilikuwa ni safari ya muda mrefu, ilikuwa ni hija. Aliwatoa hatua ya kwanza, kituo cha kwanza aliwaweka chini ya mlima Sinai. Ndo somo letu la leo. Wana wa Israeli wako chini ya mlima Sinai, wanafanya tathmini, wanafanya kituo, wanafanya tathmini. Hivi hapa tumefika namna gani? Hivi tumeondokana na mateso namna gani? Wanafanya tathmini, wanafanya hija, lengo wapate kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini hawa wana wa Israeli wanapofanya tathmini, wanajaribu kuyatambua mambo matatu. Jambo la kwanza ni namna gani Mungu amewatoa wao kutoka utumwani Misri. Wanashangaa wametoka kwa namna ya ajabu. Tungesoma kutoka mwanzoni, tungeona ile mikwala huyu Musa aliyokutana nayo. Ndivyo Mungu alivyowatoa hatua kwa hatua, lakini kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo jambo la kwanza, wanashangaa jinsi Mungu alivyowakomboa kutoka utumwani Misri. Lakini jambo la pili, wanashangaa ni namna gani Mungu amewatoa mikononi mwa Farao. Wametoka utumwani Misri, lakini wametoka mikononi mwa Farao. Wanashangaa ni kwa namna ya ajabu. Lakini jambo la tatu, wanashangaa ni namna gani walivyovushwa katika bahari ya Shamu. Na mkumbuke, Waisraeli hawakuvuka bahari ya Shamu, walivushwa bahari ya Shamu, kwa sababu njia hiyo hiyo ndani ya maji waliopita Waisraeli na Wamisri wakafikiri wavuke wenyewe, hawakufanikiwa. Kumbe Waisraeli walivushwa. Hawa Wamisri wanapotaka wao wavushwe, Mungu hakupenda hilo. Hivi wanapofanya tathmini na kuona Mungu amewatendea mambo makubwa na mazito namna hii, wanaadhimia yafuatayo. Jambo la kwanza, wanaona umuhimu wa kufanya agano na Mungu. Huyu Mungu aliyetutoa Misri ni Mungu wa kweli. Huyu Mungu aliyetutoa Misri ni mtu mwenye ukuu. Wanaamua kufanya agano naye. Haleluya! Basi wanafanya agano, na msomaji wetu ametusomea vizuri jinsi Musa alipoagiza watu wachinje mifugo mbalimbali, wachukue damu, na damu nyingine wamejenga madhabahu, wamenyunyizia juu ya madhabahu, na damu nyingine wanafanya agano la kunyunyiziwa, kama tunavyoimba ule wimbo wa kunyunyizia maji. Wao walinyunyiziwa damu ya agano. Wanatambua Mungu amewatendea nini, na wao wako tayari Fanya agano kubwa. Azimio la pili, katika agano lao wanaahidi kumtumikia Mungu maisha yao yote. Wanajua Mungu amewatendea nini, na wao wanaahidi, na sisi tutakutumikia wewe na si Mungu mwingine. Haleluya! Jambo jingine wanaloazimia, wanaamua watamtii Mungu maisha yao yote. Chochote atakachosema Mungu tutaitikia amina. Mwambie jirani yako amina. Ndicho Waisraeli walichosema, walichoahidi. Ilisoma Torati pale, wakanyunyiziwa damu wote, wakainamishwa vichwa mpaka nchi, mpaka ardhi, wakasema amina. Maana yake yote uliyotuambia Musa tumeyaelewa, tutayatii na kuyatekeleza. Lakini jambo jingine, walipoona wamefanya agano na wako tayari kumtii na kumtumikia, wakaamua kufanya hesabu yao. Hivi tuliofanya agano chini ya mlima Sinai tuko wangapi? Wataalamu wa maandiko matakatifu wanajaribu kuangalia Waisraeli waliofanya agano chini ya mlima Sinai walikuwa wangapi. Ukisoma wanasema, waandishi mbalimbali wanasema Waisraeli wote walioondoka nchini Misri na waliofanikiwa kufanya agano chini ya mlima Sinai walikuwa watu takriban 200,000 bila kuhesabu wanyama. Wanyama nao walikuwa ni wengi, maana nao na wanyama walivushwa. Lakini baada ya kufanya hesabu yao na kujijua waliofanya agano ni watu 200,000, wanamtukuza Mungu, wanaendelea na safari. Maana yake, moja, unapofanya agano, moja, unapofanya kituo, huishii kwenye. Linatukumbusha kuwa ili safari ya maisha ya kumtumikia Mwenyezi Mungu yaweze kwenda vizuri, tunaalikwa tushikamane na Yesu Kristo. Na tunashikamana na Yesu Kristo, yeye ndiye kuhani mkuu. Sisi ambao tumeshirikishwa ukuhani wa Yesu Kristo, inabidi tushikamane na Yesu Kristo ili tuweze kufanikiwa katika utume wetu. Na tunaambiwa kuwa huyu Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu daima anachukuliana nasi, anachukuliana na udhaifu wetu, ili tuwe tayari kumkimbilia yeye tunapopata majaribu mbalimbali yanayoweza kuharibu utume wetu. Haleluya! Basi na baba yetu Erasmo Mligo Spatsalie basi anaaswa, anakumbushwa ili aweze kufanikiwa katika utume wake wa ungwe ya pili anayotarajia kuianza, lazima ashikamane na Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu, ambaye ametushirikisha ukuhani wake. Somo la Injili tunaona wenye ukoma walikuwa na shida. Katika mazingira ya Wayahudi, mtu akiwa mkoma alitengwa na jamii, na alitengwa sio kwa lengo la kunyanyapaliwa, alitengwa kwa sababu ya kutokuambukiza wengine, kuwakinga watu wengine. Na hakupokeleka kurudi kwenye jamii, lazima awe na kibali kutoka kwa kuhani. Hivi leo tunawaona wakoma wapo 10, wana shida, wanasali na kuomba. Lile neno analotuambia mwenzetu, msijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Wakoma wanatambua shida yao, lakini hawakai kimya, wanasali na kuomba ili Mwenyezi Mungu awasaidie. Katika mazingira hayo, Mungu anawaletea Yesu mwenyewe mbele yao. Wanapomwona Yesu hawakai kimya, wanapiga kelele, E Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Wanawakilisha kilio chao, wanawakilisha maombi yao, wanawakilisha sala yao. Mungu anasikia sala yao, Mungu anasikia maombi yao, anawaagiza enendeni mkajioneshe kwa kuhani. Hawaponyi pale pale, anatoa maagizo, enendeni mkajioneshe kwa kuhani. Tunachowapongeza awamu ya kwanza, hawa wakoma wanamtii Yesu. Hata kama wanajua bado ni wakoma, wanaenda kujionesha kwa kuhani. Tukiendelea kusoma Injili inatuambia walipokuwa wanaendelea kwenda kwa kuhani, njiani wakashuhudia uponyaji, wakapona, wakawa safi, wakafurahi, wakarukaruka, wengine wakatembea wakalala mbele. Ndo shtaka linakuja, ni mmoja tu, tena mwanamke Msamaria anarudi, anaanguka miguuni pa Yesu, anaweka kituo miguuni pa Yesu, anafanya hija miguuni pa Yesu. Na Yesu anapoona tendo analolifanya huyu mama, tena ni Msamaria, anasema, mama, mbona mlikuwa wengi, wenzako wako wapi? Hivi hakuna aliyepatikana kumpatia Mungu utukufu na heshima, lakini ni wewe tu, nawe enenda zako. Wapendwa wana wa Mungu, Yesu anampongeza huyu mama kwa sababu ametenda tendo lililo jema la kumshukuru Mungu, la kumtukuza Mungu, kwa sababu Mungu amemtendea mambo makuu. Haleluya! Wapendwa wana wa Mungu, ni lengo Padre Erasmo Mligo ana lengo gani anapoweka kituo siku hii ya leo? Ana lengo gani? Wapendwa, ana lengo la kufanya tathmini juu ya utume wake aliyoufanya kwa muda wa miaka 25 na kutuomba sisi tuunganike naye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anatambua ni Mungu ndiye aliyemuongoza katika utume wake, ni Mungu ndiye aliyemfanya afanikiwe katika utume wake. Wengine tutasema amefanikiwa katika utume wake kwa miaka 25, amefanya utume gani? Niwapitishe haraka haraka. Wakati Baba Erasmo Mligo amebadilishwa, kituo cha kwanza cha utume ilikuwa ni parokia ya Madunda, ambapo alikuwepo paroko wetu wa sasa wa Rugenge. Naomba tumpongeze baba wa Rugenge. Ndiye aliyempokea Baba Erasmo katika utume wake wa kwanza Madunda. Amefanya utume wake vizuri, kuwaimarisha watu katika misingi ya imani na maadili, watu wamjue Mungu, wampende, wamtumikie na mwisho wafike mbinguni. Baada ya kufanya utume huu, Baba Askofu akambadilishia kituo, akamteua awe ni mkuu wa chuo cha makatekista Madunda. Hivi akiwa ni mkuu wa chuo cha makatekista Madunda, amefanya utume kama mwalimu na mlezi, kuwaandaa makatekista waweze kuja kutuhubiria neno la Mwenyezi Mungu. Baada ya kufanya utume pale Madunda, alinipokea na mimi utume nikaanzia Madunda, aliyenipokea ni baba huyu. Ndio maana nilipata tabu sana aliposema dogo utasema neno. Sasa blaza, sasa itakuwaje dogo utasema neno? Kwa kweli nilimtii, ndo aliyenipokea katika utume wangu.
Chuoni Madunda. Amefanya utume huo chuoni Madunda. Baadaye Baba Askofu akamteua aende masomoni Roma kwa awamu ya kwanza, na kule alienda kuchota maarifa, akarudi na maarifa ya shahada ya uzamili. Sijui maneno haya yatakuwa yanaeleweka kweli? Shahada ya uzamili, yaani mpaka kama hakieleweki ni kitu gani? Kwa hiyo alirudi na maarifa hayo. Kwa Kiingereza alirudi na maarifa ambayo tunasema ya master degree. Alikuwa na masters ya historia ya kanisa. Aliyachota maarifa hayo vizuri na alifanikiwa vizuri. Lakini baada ya kurudi kutoka huko Roma, Baba Askofu akamteua awe katibu wa jimbo. Akafanya kazi hiyo kama katibu wa Baba Askofu vizuri na kwa uaminifu. Baadaye akatumwa kwenda kugawa yale maarifa ya shahada ya uzamili kule Kipalapala, seminari kuu ya Kipalapala. Kule akaenda kuwa mwalimu na mlezi. Akiwa Kipalapala, kwa sababu masomo yake waliosomea ni wachache, wataalamu ni wachache, Baraza la Maaskofu liliona ingefaa afundishe seminari ya Kipalapala. Peramiho hawana mwalimu kama huyo, akawa natumwa tena muda huo huo seminari kuu Peramiho. Makofi kwake. Kwa hiyo alipasika afundishe Kipalapala, kule anawaacha wanaendelea kusoma, anakimbia Peramiho, anaenda kukaa wiki mbili au tatu, tena anarudi Kipalapala. Baada ya kufanya kazi hiyo nzuri seminari kuu mbili, Baba Askofu akamtuma tena Roma kwa mara ya pili kwenda kuongeza maarifa. Sasa huko mara ya pili akarudi na maarifa mengine ya ngazi ya juu. Hayo maarifa yanaitwa shahada ya uzamivu. Mara ya kwanza shahada ya uzamili, mara ya pili shahada ya uzamivu. Yaani kila mmoja anashangaa sijui lugha gani. Makofi kwake. Basi kwa lugha nyingine, yeye ni daktari wa historia ya kanisa, ni daktari. Wengine wanatumia maneno ana PhD katika maarifa ya historia ya kanisa. Basi amerudi, aliporudi akateuliwa kuwa vika wa mapadre. Vika wa mapadre maana yake ni makamu wa askofu kuhusiana na mapadre. Mapadre wakiwa na shida yoyote hawamuoni askofu moja kwa moja, wanamuona vika wa mapadre. Kwa hiyo aliporudi kutoka Roma akawa vika wa mapadre. Padre wote wakiwa na shida yoyote, kuna au kitokea mapadre kusukumana kidogo, wa kutatua ni yeye. Lakini wala sisi watu sukumani. Lakini tukisukumana alikuwa ni yeye. Unajieleza, unaenda kusemelea, msaidizi wangu ni msumbufu. Maana wasaidizi wengine wasumbufu, lakini wengine wanaweza kama paroko wenyewe wasumbufu, maparoko nasema tu. Basi baba anasema unatuonea. Basi aliporudi aliteuliwa kuwa vika wa mapadre. Ameifanya kazi hiyo vizuri. Baba Askofu akamtuma tena maarifa aliyoenda kuyachota, shahada ya uzamivu, aende kuyaingiza kwa seminari kule seminari ya kama mwalimu na mlezi. Lakini baadaye baba askofu mpya, askofu wetu Eusebio Samuel Kiando, alipoingia madarakani, alipokuwa anaunda safu kusema niweke watu wa Amependeza amwite Baba Erasmo Mligo na amempatia yafuatayo. Maanake huyu dokta usimpatie mzigo mdogo, unampatia mzigo mzito. Sasa mzigo ambao baba askofu amempatia kama dokta moja, bado ameteuliwa tena ni vika wa mapadre, makofi matatu. Lakini tena ni mkurugenzi wa uchungaji jimbo la Njombe, makofi matatu. Masuala yote yanayohusu uchungaji, huyu ndo mkurugenzi wetu wa uchungaji. Lakini bado haitoshi, huyu sasa ni paroko wa Nundu. Asante baba. Kwa hiyo wapendwa, mwenzetu anapofanya kituo na kuomba tushirikiane naye kumshukuru Mwenyezi Mungu, anamaanisha Mungu amemtendea mambo mengi. Mungu amempitisha safari ndefu. Mungu amemtumia vizuri, na ndio maana anamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa baba Safari, mwaka huu wa jubilei ufanye nini? Mwaka huu wote wa jubilei ufanye nini? Mimi nimeweka hapa mambo matano, mengine utaendeleza mwenyewe. Jambo la kwanza, mwaka wa jubilei kama walivyokuwa wanafanya wenzetu Wayahudi, mwaka huu mojawapo ambalo jambo inabidi ulifanye ni kutoa msamaha kwa wote walio msamaha. Kwa hiyo na wewe baba, naomba utangaze msamaha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tatua migogoro yoyote ile kama inaweza ikawa ndani ya nafsi yako ili uwe na amani.
Amina. Tena.
Jambo la tatu, fanya toba na upatanisho. Sio maneno yangu, ni ndo kanuni hata wenzetu Wayahudi, unapofanya jubilei ndo mambo ya kuzingatia.
Amina.
Lakini jambo la nne, omba neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nawe. Na jambo la tano na la mwisho, umtukuze Mungu kwa maweza aliyokujalia. Mwenyezi Mungu amewekeza kwako, amewekeza mambo mengi. Umtukuze Mungu kwa yale ambayo Mungu amewekeza kwako ili yaweze kufika kwa watu. Haya ni mwaka huu wa jubilei. Baada ya jubilei iweje? Baada ya jubilei, baba, zingatia yafuatayo. Moja, endelea kuwa mtu wa sala kama ulivyotangaza mwenyewe. Usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa sala na kuomba. Endelea kuliishi hilo. Jambo la pili, endelea kujenga zaidi mahusiano mema na watu. Jinsi unavyokuwa mzee, anza kusogea kwa watu wengi zaidi. Unapokuwa kijana, unaweza kujibana kwenye kundi la watu fulani tu lakini unapokuwa mzee, anza kusogea kwa wote. Wewe ni baba wa wote. Wewe sasa unaelekea kuwa babu, wajukuu watakuja, usione wasumbufu. Jambo jingine, endelea kuishi kwa upendo, furaha na amani. Ili usizeeke, endelea kuishi kwa upendo, furaha na amani. Najua Erasmo ni rafiki yangu sana.
Cheka ameonyesha meno. Ukiona amecheka amefurahi. Achekagi ovyo ovyo. Brother, saizi unafurahi. Au watu wana ukumbini leo, watu wanaimba nini na wewe furahi, unanyanyuka unacheza cheza kidogo. Ndio siri ya kuendelea kubaki kijana. Lakini cha mwisho, dhamiria kutafuta kituo kinachofuata. Kituo kinachofuata ni miaka 50. Ukitekeleza haya ninayokuambia mimi mdogo wako, miaka 50 utaikamata. Tutakuja kufanya jubilei hapa. Madereva kuna kitu wanaita milestone. Madereva wengi wanapotea kwa kutokuzingatia alama za barabarani. Padre mmoja mara moja alikuwa anaenda seminari Peramiho, ametoka kaskazini huko, ameelekezwa fuata vibao, utafika Makambako, kuna kibao kinasema Songea kilomita 200 sijui ngapi. Yeye hakusoma vibao, akakamata njia ya Mbeya, akafika mpaka Mbeya. Sasa hiyo tumlaumu ni uzembe wake au ni kuto yeye mwenyewe kuzingatia vibao? Kwa hiyo baba, saa hizi wewe unazingatia alama za barabarani za kiroho. Yaani utashangaa milestone na kueleza saizi miaka 30, saizi miaka 40, utakapofika miaka 50 ujue umeliona jiwe linalofuata. Kama unaendesha barabarani, unaenda usiko kufahamu, lazima kuzingatia yale mawe ya barabarani. Saa hizi ni kilomita 30 sija kuelekea ninakoenda. Saa hizi kilomita 10, saa hizi kilomita 3, saa hizi kilomita 2, saa hizi kilomita 1. Unachukua tahadhari, unaanza kutafuta unaingia wapi. Lakini mara nyingi watu wengi tunapuuza alama za barabarani, lakini si alama za barabarani, kuna alama za kiroho zinasema wewe mama ulifunga ndoa, saa hizi unakaribia jubilei, uangalie alama, unapuuza. Wewe mama inabidi ubatize watoto, ubatize watoto. Wewe mama, wewe baba, unakaa uchumba ufunge ndoa, uangalie alama za barabarani. Kazi ya kufanya anayofanya Erasmo haitaweza kutekelezeka vizuri, ni watu wa Nundu. Tunatarajia Nundu sasa, huyu dokta huyu uchumba uishe. Huko Nundu tunataka watoto wote wabatizwe. Sasa msipoonyesha ushirikiano, kazi ambayo Mungu amempatia itakuwa haijakamilika. Basi wapendwa, nisiwasemeshe sana. Ninalotaka kusema nini? Baba Erasmo, tunakushukuru kwa utume wako uliotukuka uliofanya kwa muda wa miaka 25, na tunashukuru wote mliofika kwa ajili ya kuungana naye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tumpigie makofi makubwa matatu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo.